Nianze upya. Kwa jina naitwa Zainabu Baraka. Changamoto hapa Ludete, changamoto ni barabara. Changamoto ni barabara. Kuna daraja hapa watu wameshindwa, daraja letu tumewekewa hapo daraja limeelekezewa huku. Sasa changamoto ni barabara, daraja inasumbua wanafunzi. Wanafunzi wanapita, wanafunzi wanazama, wanakimbia mpaka kule, watu tunawaokoa. Changamoto nyingine ni wajawazito. Kuna mama mjamzito alitaka kujifungua, alivyotaka kujifungua wakashindwa kupita. Alivyoshindwa kupita, tukaalika watu wakaja wakamchukua, wakampitisha, wanaume wakampitisha, wakampeleka kujifungua.
Kwa jina mimi naitwa Vumilia Rugombola Busumabu. Ni mwenyeji wa Katoro hapa, leo miaka 10 niko hapa. Lakini sasa kila unapokucha tuna changamoto mbili tunazoziona mara kwa mara. La kwanza, umeme hatuna. La pili, hili korongo hili linalobeba mpaka inabeba na wanafunzi pia. Yaani kalienda katoto mpaka na mimi nililia kama vile mzazi wa huyu mtoto. Kwa sababu ya maji. Yaani changamoto kuu ni barabara. Nimeuguza mdogo wangu, nimekosa hata huduma kwamba gari linapita wapi, usafiri unapita wapi. Mpaka kumbebelea kama vile mtu sijui ni taira vile. Kumpeleka kwenye barabara. Yaani ni shida. Changamoto zetu kwa kweli ni barabara.
Naitwa Mahamudu Ibrahim, ni mkazi wa maeneo ya California. Hali ya miundombinu ya barabara ukweli hairidhishi, hususan barabara kuu kutoka stendi mpaka kwenye taasisi zetu hizi za elimu, shule ya msingi Ludete, Buyombe na Msufini. Eneo la daraja hili hapa ambalo limekuwa ni kero ya muda mrefu sana na halitengenezwi. Tulikuwa tunategemea ujio wa Mwenge unaweza ukatusaidia kutengeneza barabara, lakini na yenyewe imepita kimya. Kwa hiyo uhitaji ni mkubwa sana wa hili daraja. Sijui Mheshimiwa diwani na watu wa TARURA wana mpango gani? Kwanza ni kiungo. Ni kiungo cha kutoka stendi mpaka eneo la CCM, na inatakiwa iwe inatoka kwenda maeneo ya wilaya za jirani kama vile Mbogwe na Bukombe. Lakini pia kwa wanafunzi ambao nimetaja hizi shule tatu hapo, sawa, wakati wa masika waga ni shida kupita. Daraja hili kwanza liliwekwa ambalo halikizi kiwango cha eneo hili, lakini nafikiri kuna watu wa TARURA watakuwa na majibu yote. Yaani mimi sijui kinachoendelea mpaka sasa hivi ni sijui ni ufinyu wa bajeti au wametuona kama sisi hatuwezi kuwa na miundombinu kama hii, wao wanajua.
Nimeona mara nyingi mbunge
Hashim Shabani ni mkazi wa California.
usafiri.
UBOVU wa barabara hii imekuwa ni changamoto kwetu kwa wakazi wa maeneo haya, kwa sababu barabara kama unavyoweza kuiona magari hayapiti vizuri. Kuna wakati kipindi cha mvua gari zinakuwa zinaanguka kutokana kwamba unakuta kuna upande mmoja barabara imelika, unaona, inapelekea gari kuweza kuanguka. Zimeshaanguka gari kama mbili hapa nadhani, unaona. Na kwa juhudi ambazo unaweza ukaziona mpaka barabara kuwa hivyo, ni mwenyekiti wa mtaa wetu, unaona, anajitahidi kutuchangisha kwa hapa na pale, ina maana tunafikia mahala anakuwa anatengeneza barabara, ndio mpaka kufikia katika hali hii. Ndio.
Jina naitwa Matias Charles, ni mkazi wa hapa Katoro, mtaa wa Ludete. Kwa kweli barabara ni changamoto. Tumekuwa na tabu ya barabara hasa mvua zinapoanza kunyesha. Sasa barabara kwa kweli imekuwa ni shida sana. Serikali yetu tunaiomba jaribu kuangalia, jaribu kuona kwamba na sisi watu wa mtaa wa California, Ludete tuna thamani. Barabara ni changamoto, tunasumbuka.
Nyinyi wenye magari je?
Mara nyingi kwa kweli tunapata shida, hasa tunaharibikiwa na gearbox. Unakuta barabara kama hii hapa ni shida, muda wa mvua haipitiki, inakulazimu uzunguke upande wa tatu kabisa kule, barabara upande wa tatu. Kwa hiyo unazunguka barabara kule penyewe ni shida, si kwamba ni pazuri penyewe, kuna unafuu tu wa kwamba unaweza ukapita kule kidogo angalau, lakini kuna muda mwingine inafikia hatua gari tunaziacha, tunatembea kwa mguu, tunatumia usafiri wa mbadala, bodaboda. Kwa hiyo unakuwa hauna thamani na gari yako. Kwa hiyo serikali tunaomba itusaidie kwenye upande wa swala la barabara, hebu ituangalie, ituthamini na sisi wananchi wa huku.
Mimi naitwa Peter Taratibu, ni mwenyeji katika kitongoji hiki cha California.
lakini pia ni balozi katika eneo hili. Kero yetu kubwa hapa ni kama ambavyo wamezungumza wale wenzangu waliotangulia. Tunayo kero hii ina muda mrefu, lakini pia tunahangaika sana kuhusu njia hii maji yanapokuwa yamepita katika wakati wa masika. Wale wanaokuwa upande wa huku juu, ina maana hawezi wakapita kwenda senta yetu pale njia panda. Lakini pia atakayekutwa njia panda hawezi akarudi nyumbani kwa sababu ya maji yanakuwa ni mengi, yamejaa. Hivyo huwa yanatufanya paa kuzunguka. Kuna daraja huko mbele, shule ya msingi Ludete ndio kuna daraja huko, ina maana inabidi uzungukie huko kuja huku. Lakini athari za hapa ni nyingi ambazo zimewahi kupita. Wanafunzi wamewahi kunusurika wakawasaidia wananchi, lakini pia mwendesha bodaboda mmoja naye ilipelekwa na maji akawa amesaidiwa na wananchi. Na watu wenye magari walioko huku juu hawezi wakapita hapa kwa sababu ya maji mengi, wao wanazunguka wanapita kule shuleni mpaka kule CCM ambako ni mbali zaidi, hapa ni karibu. Lakini pia siku moja hapa tulihangaika sana na mama mmoja mjamzito ambaye ilikuwa kwamba apite kwa ajili ya kwenda kwenye matibabu. Alipofika hapa akakuta maji, usafiri wa magari nao kawa ni shida. Alihangaika sana mpaka yule mama akajifungulia hapa. Kwa bahati nzuri alijifungua vizuri. Kwa hiyo kero yetu kubwa ni kutengenezewa daraja, na habari hii tumeendelea kuizungumza, tuna zaidi ya miaka 3 sasa hivi tunahangaika nayo. Hivyo tu tunaomba serikali tusaidie kwa ajili ya kupata daraja ambalo wananchi wataendelea kuneemeka katika nchi yao.
Asante. Tukianza na swala la kwanza kwamba barabara za Katoro hazipitiki. Ni kweli tuna changamoto ya miundombinu ya barabara hasa Katoro kutokana na mazingira yake na idadi ya watu na population iliyopo pale. Maeneo yaliyotajwa yenye changamoto kuna Ludete, California, Kilimahewa na Simbachawene. Cha kwanza kwenye maeneo ya Simbachawene ni barabara inayopita shuleni nadhani. Nikianzia na Simbachawene, barabara ya Simbachawene ambayo inaenda shuleni pale, ile barabara sio rasmi kwetu. Haiko kwenye mfumo rasmi. Kwa hiyo sisi huwa tunaihudumia kulingana na matukio yaliyotokea. Kwa hiyo ikiharibika kwa sababu inaenda shuleni, huwa tunairekebisha, lakini sio barabara rasmi kwa sababu ukiangalia eneo la pale imepita katikati ya shule. Kwa hiyo shule ile wakiweka fence, ina maana ile barabara haipo. Kwa hiyo ile barabara pale sio rasmi. Isipokuwa kwa ajili ya kuwasaidia watoto kwa ajili ya kwenda shuleni, kuna culvert pale tumeweka, lakini ile culvert mara nyingi inaliwa kwa sababu iko kwenye mteremko, na mteremko ambao uko katikati ya mlima. Kwa hiyo huwa tunarudishia pale udongo na kubackfill ili watoto waende shuleni, lakini ile barabara sio rasmi. Kwa hiyo hata kwenye mpango wetu hatutarajii kwamba ile barabara itaboreshwa kwenye kiwango ambacho ni kikubwa zaidi ya kile ambacho sasa hivi inatumika. Kwa hiyo kwa upande wa Simbachawene imekaa hivyo, na tuna taarifa kwamba ile culvert pale limelika kwa upande kwa ajili ya mvua. Kwa hiyo tunatarajia wakandarasi watakapokuwa site wiki ijayo, na hili hapa tutawapa maelekezo nini wafanye kwa ajili ya wale watoto wanaoenda pale shuleni. Pamoja na kwamba wanapita wananchi, lakini ile pale sio barabara rasmi. Swala la Kilimahewa, ni kweli eneo la Kilimahewa lina changamoto, lakini kutokana na ufinyu wa bajeti wa kuweza kukapsha maeneo yote ya Katoro, tumekuwa tukifanya kwa baadhi ya maeneo. Na hata mwaka huu yapo baadhi ya maeneo kwenye eneo hilo la Kilimahewa ambalo barabara zitapitiwa na kufanyiwa kazi, tusubiri wakandarasi waingie site ili kupunguza baadhi ya hizo changamoto. Kuna maeneo ambayo yako karibia na mitaa ya Kilimahewa kama eneo la kuzunguka polisi kule Buseresere, maeneo ya duka la dawa na barabara za ndani za kuingia kuelekea Buseresere katika eneo la Kilimahewa. Kwa hiyo na hii barabara ni haipitiki kwa maana haina molam, lakini tumekuwa mara nyingi tunapopata nafasi tuna grade ili iweze kupitika na kuwasaidia wananchi. Maeneo ya tatu ni California. California kuna changamoto kubwa ya daraja la kuelekea shuleni na ile barabara ambayo inaenda shule ya msingi Ludete. Kwa mwaka huu wa fedha 23/24 iko kwenye mpango wa utekelezaji wetu wa bajeti. Kwa hiyo tunasubiri taratibu za manunuzi zikikamilika, tutatengeneza pale, itarekebishwa lile daraja kwa maana ya kuvunjwa lililopo, kwa sababu limekuwa na changamoto kubwa na pana shida ya nature ya maeneo ya pale ya udongo ule na halitoshi. Kwa hiyo tutavunja ile daraja culvert lililopo, tutajenga boxi na pia tutajenga na mitaro kuanzia shuleni kushuka mpaka Pale chini karibia na stendi. Upande wa Ludete kuna barabara ya Ludete ina changamoto, lakini iko kwenye mpango wa utekelezaji. Barabara ile imeanzia CCM inakuja hospitali inakuja mpaka sheli ya Nasoro. Kwa hiyo tulianza mpango wa kuitekeleza ile barabara, ina kilomita 6. Kwa hiyo tulianzia eneo la CCM tuliweka kama mita 800. Kwa hiyo tulikuwa tunatarajia mwaka huu wa fedha wa 23/24 tutapata maelekezo ya kutengeneza barabara hiyo, kwa maana tulikuwa tumejua kilomita 2. Kwa hiyo tunasubiri maelekezo ili tuweze kuihudumia barabara hiyo kuelekea hospitali. Kwa hiyo kuna maeneo kweli yana kalavati na barabara ile ina mchanga sana. Kwa hiyo kuna changamoto ya hiyo barabara, lakini kwa hatua ambazo tumeanza nazo ni hizo, tulianza na hiyo mita 800 kwenye hizo kilomita 6. Kwa hiyo tunatarajia mwaka huu wa fedha unapoanza, kama tutapata hiyo fedha, tukipata hiyo fedha manake tutasogea zaidi ya pale ilipo. Kwa hiyo inawezekana tukawa tumeokoa karibia nusu ya hiyo barabara.